Karibu sana mwanamichezo na karibu tujuzane yale ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Leo kuna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Dodoma Jiji wakiwakaribisha Simba Sports Club katika uwanja wao siku hii ya leo. Dodoma Jiji wao ni wenyeji wa mchezo huu, Simba Sports Club wao ni wageni. Kubwa zaidi ambalo limefanya ni kuletea taarifa hii ni kukuletea kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club ambacho kinaanza siku hii ya leo na wachezaji wake wa akiba ambao wanaenda kuvaana siku hii ya leo katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji, na ikumbukwe ni mzunguko wa 21 katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Kama kawaida wachezaji 11 ambao wanaanza katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Golini kuna Aishi Manula, kuna Shomari Kapombe pia ni mchezaji ambaye amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku hii ya leo, Mohamed Hussein, Kennedy Juma, pia ukija ukiangalia kuna Mohamed Ouattara, kuna Sawadogo naye amechaguliwa kuanza. Hili ni ingizo jipya la mwalimu katika usajili ambao ameufanya Simba Sports Club dirisha dogo. Pia kuna Kibu Dennis, kuna Erasto Edward Nyoni, kuna Captain John Raphael Bocco, kuna Jean Baleke ambaye naye ameanza katika safu ya ushambuliaji akiwa anasaidiana na John Raphael Bocco. Pia kuna Saido Ntibazonkiza naye ambaye amechaguliwa kuanza siku hii ya leo. Safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club iko vema kabisa katika kikosi cha kwanza cha wachezaji 11 ambao wanaanza siku hii ya leo katika kikosi cha kwanza. Wachezaji wa akiba golini kuna Beno Kakolanya, kuna Ali, kuna Gadiel Michael, kuna Kapama, kuna Augustine Okrah, alafu kuna Habibu Kyombo, alafu kuna Mohamed Musa naye ambaye ni mshambuliaji ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo hili ambalo lilipita mwezi wa kwanza. Kwa hiyo hicho ni kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club ambacho siku hii ya leo kinavana na Dodoma Jiji, na ikumbukwe wachezaji wote ambao walikuwa wamesajiliwa katika dirisha dogo la Ligi Kuu Tanzania Bara kupitia kikosi cha Simba Sports Club siku hii ya leo wapo mchezoni. Ukija ukiangalia kuna Sawadogo, kuna Jean Baleke, kuna Saido Ntibazonkiza, pia kuna bwana mdogo Mohamed Musa ambaye anatokea visiwani Zanzibar. Kwa hiyo kikosi cha Simba Sports Club na chenyewe ndicho hicho ambacho kinaanza leo kuwavaa Dodoma Jiji. Umesikia kikosi kizima na nadhani pia unakitazama hapa. Je, kinaweza kikapata matokeo ya alama tatu mbele ya Dodoma Jiji katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku hii ya leo? Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote.